Baada ya kutembelewa na watu wa Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini, walitukuta tunalima mahindi ambayo yalikuwa yanasumbuliwa na wadudu kwa muda mrefu na gharama za uendeshaji zikawa kubwa. Baada ya kufanya utafiti huo, walitutembelea na kutuelimisha, wakatuletea mbegu za viazi lishe kutoka mkoa wa Geita. Na hili mnaloliona ni shamba la viazi lishe lipatalo la eka 4. Tunapanda hapa mbegu kwa lengo la kuwasaidia wakulima wengine ili kuondokana na umaskini. Wakifika hapa tunawapa mbegu, tunawaelimisha, wanaenda kupanda kwa ajili ya kuongeza kipato. Hivi viazi lishe vina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, unapopanda baada ya mwezi mmoja unakata mbegu, na viazi lishe vyenyewe unapanda kwa muda wa miezi 3. Kila mwezi unakata mbegu, na baada ya kukata mbegu mwezi wa 3 wa mwisho unavuna viazi.
Na mradi huu ulivyokuja niliupokea kwa mikono miwili, kwa sababu nimekuwa nikishughulika na ulimaji wa pamba na mazao mengineyo na mihogo ambayo yamekuwa yakinichukua muda mrefu na uzalishaji wake umekuwa ni mdogo sana. Sasa baada ya mradi huu kuwa umekuja wa viazi lishe, baada ya kuupokea, ni mradi kwa ujumla ambao umekuwa na manufaa makubwa sana kwangu. Ni mradi ambao ni wa muda mfupi, lakini ambao unaweza ukakuleta kipato, ukakupa kipato cha muda mfupi na kipato ambacho ni kikubwa, ambacho kinaweza kukusaidia kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi. Maana baada ya miezi mitatu wa nne lazima utaenda sokoni. Kwa hiyo ninawashukuru sana Chuo cha Mipango kupitia kwa wahisani UNDP. Wameweza kunisaidia kuweza kubadilisha maisha yangu kwa ujumla.